Kusimamia uchaguzi tangu huwa serikali za mitaa mpaka ule uchaguzi mkuu kupigwa danadana na kuchengwa na serikali ya awamu ya tano, kwa sababu hii ndio roho pekee ambayo wanayoitegemea ili kuweza kuendelea kubakia madarakani. Kwa hiyo serikali ya awamu ya tano imeshindwa kujiandaa vizuri kusimamia uchaguzi huu katika misingi ya haki, uadilifu, uhuru na uwazi. Kumekuwa na ubabaishaji mkubwa unaoendelea katika zoezi hili la uchukuaji wa fomu, lakini tangu kipindi kile cha uandikishaji fomu kuisha katika vituo mbalimbali. Kuna wagombea wanakwenda katika ofisi kuchukua fomu, wanaambiwa fomu zimekwisha, au wanaambiwa katoeni photocopy, kwamba mgombea akienda kuchukua fomu ni haki yake kupata fomu kupitia serikali, anaambiwa fomu imeisha, chukua hii hapa, nenda katoe photocopy, alafu uje utuletee hapa nakala yetu, nakala zako uende ukajaze mwenyewe. Mathalani katika jimbo la Busanda katika kata ya Katoro, kuna kijiji kiko kilomita 20 kutoka pale Katoro na fomu zinatolewa Katoro peke yake. Kwa hiyo mgombea atoke pale alipokuwa huko kijijini aje Katoro mjini kilomita 20 akatoe photocopy alafu arudi kwenye kijiji chake kuzirejesha katika serikali ya mtaa. Lakini kuna swala la ofisi kufungwa. Yaani wagombea wanakwenda katika uchaguzi katika ofisi kwa ajili ya kuchukua fomu, wanafika pale wanakuta ofisi za serikali zimefungwa, zimetiwa makufuli, hakuna huduma zinazotolewa katika maeneo hayo. Na hayo yameripotiwa na wenzetu, na hata leo asubuhi katika jimbo la Liwale, yani kuna taarifa hizo tunapewa. Na Liwale ndio kumekuwa na tatizo kubwa zaidi, tutakuja kulizieleza hapa jinsi hali ilivyo. Ofisi zimetoa makufuri, hakuna watendaji wanaotoa fomu za uchaguzi kugombea nafasi katika vijiji, vitongoji na mitaa. Lakini lingine, wasimamizi kutokuwa na uelewa au na majibu sahihi pale ambapo wagombea wetu wanakwenda katika ofisi kuweza kutaji kupata fomu. Msimamizi anaweza kukwambia kwamba fomu mwisho wa kuchukua ni tarehe 29, ni siku moja tu. Kwa hiyo siku zilizofuata hakuna fomu ambazo zinazopaswa kutolewa. Kwa hiyo unakuta mpaka tunaminyana, tunasukumana, wewe hujapata tamko la waraka wa nani wa waziri kuhusu kuongeza kuchukuliwa kwa fomu. Sasa sijapata, inabidi mwanze kukimbizana kuchukua photocopy zipigwe zitume kwenye mawilaya, kwenye majimbo, apelekewe ndio fomu wakati mwingine zitoke. Lakini kukosekana kwa mihuri, muhuri ni jambo la msingi na la lazima, na sio kama vile ambavyo waziri anachukulia kwamba ni jambo jepesi tu kwamba inahitajika siku ya mwisho. Hapana, mimi ninapokuja katika ofisi yako kuchukua fomu, unapaswa unipe fomu nakala tatu ya kugombea na nakala tatu ya tamko la maadili, kiapo kile tatu. Moja nitakapozirejesha, moja inakuwa ya kwangu yule ambaye mgombea, moja inabandikwa na moja inakuwa kwenye faili la ofisi. Na katika mchakato huo wa kubadilishana nyaraka, lazima ofisi ya msimamizi igonge muhuri katika barua zetu sisi za kutambulisha au kwenye dispatch ya kumtambulisha ule mgombea na au katika ile fomu. Sasa uchaguzi ambao unaandaliwa katika muda wote huu, lakini unakuta kwamba jimbo zima au sehemu zilizokuwa nyingi mihuri haipo katika ofisi za wasimamizi wa uchaguzi. Kwa hiyo hili haliwezi kuwa ni jambo dogo kama vile ambavyo waziri anataka kulidogesha. Hizi ni hujuma ambazo zinafanywa dhidi ya wapinzani. Na hupati tangu tumeanza mpaka leo hakuna sehemu yoyote ndani ya Tanzania ambapo CCM wamelalamika kuchezewa rafu. Hakuna. Hakuna. Nchi nzima. Kama ipo, nikimaliza kusema mniambie wapi wamelalamika kwamba wao wanachezewa rafu. Jambo lingine ambalo linaloendelea ni vitisho na kutekwa. Wenzetu wamezungumza Vwawa kule Songwe na maeneo mengine, kuna watu wanakuja wanatekwa wagombea na wasimamizi wao kupelekwa katika vituo vya polisi. Sisi ACT tumepata taarifa kutoka Monduli kwa mgombea wetu Allen Lowassa.
Katika kata ya Garash, kijiji cha Garash, amekwenda kugombea pale, kujaza, kuchukua fomu, akakamatwa na watu wana CCM, akapigwa, akateswa na akatelekezwa porini, na amekwenda polisi kuripoti, na bado jeshi la polisi halijachukua hatua kwa hawa ambao wanaovunja amani na wanaofanya vitendo vya kihalifu. Lakini masharti yasiyokuwepo, yaani msimamizi wa uchaguzi anamwambia mgombea wetu wa kijiji kwamba nenda kalete barua ya utambulisho kutoka kwa katibu wako wa mkoa. Sasa kijiji ambacho kiko kilomita zaidi ya 80 kutoka labda eneo la makao makuu ya mkoa kama Morogoro pale mjini ndio mkoa, alafu kijiji kiko Ifakara au mtu yuko Kisaki Matombo, unawezaje kumwambia aende akafate barua ya utambulisho wakati utaratibu wa uchaguzi huu ni kwa mujibu wa kanuni ni kwamba utambulisho wa mgombea unapaswa kufanywa na mamlaka ya chini ya chama cha siasa ambayo kwa upande wa ACT Wazalendo ni tawi. Sasa hili nalo ni tatizo ambalo limejitokeza na